Mheshimiwa Condester Sichalwe na mwisho tutakuwa na Mheshimiwa Godwin Kunambi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi hii. Kwanza kabisa nianze kuipongeza serikali yetu na kuishukuru kwamba tunashukuru kwa kutusaidia kutujengea soko la kimataifa la mifugo na mazao ambalo liko pale Kakozi, ambalo liko mpakani kabisa kati ya nchi ya Tanzania na Zambia. Ni kilomita 1 tu kutoka Tanzania kuingia Zambia, ambalo soko hili liligharimu karibu, serikali iliidhinisha pesa karibu bilioni 8.645 na mpaka sasa hivi tumepewa kiasi cha pesa bilioni 3.09. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe kwa kusema hivi, kutokana na kuwepo kwa soko hili la mifugo na mazao pale, ni soko kubwa sana ambalo ninaamini kwamba serikali wakati inaidhinisha kiwango hiki cha pesa na kutafuta mpango huu mzuri kwamba soko likajengwe pale, ni mahususi kabisa walizingatia kwamba ni kwa sababu tuko mpakani, ina maana kwamba tutawahudumia Watanzania wa mikoa yote, lakini pamoja na nchi zote ambazo zinatupaka kwenye lile eneo. Sasa basi, ombi langu kwa serikali, iko sababu kubwa sana wizara hii iweze kufika kwenye lile soko ambapo tunaendelea na ujenzi, japokuwa tunashukuru limeshakamilika kwa kiasi fulani na tumeshaanza kufanyia kazi. Ifike ili tuweze kushauriana, muweze kuona miundombinu namna gani tumejipanga katika kuboresha kwenye hilo eneo la ufugaji, lakini na eneo lingine ambalo litakuwa linahusu Wizara ya Kilimo. Lakini sambamba na hilo, kwa kuwa soko hili ni kubwa kwa kiwango hili, nilikuwa nataka kuiomba serikali, ipo haja na sababu ambayo tunaweza tutakapoweka kiwanda cha kusindika nyama mahali pale, inaweza ikatunufaisha sana. Kwa nini itatunufaisha sana? Kwa sababu karibia mikoa yote ya Katavi, mikoa ya Rukwa, mikoa mingine ambayo iko karibu nasi ya nyanda za juu kusini, lakini na mikoa mingine itaenda kwenda kutumia soko hili, kwa sababu kuna mnada kabisa wa kisasa ambao unatarajiwa kujengwa mahali pale, machinjio ya kisasa kabisa. Sasa wasiwasi wangu, tunaweza wakati tutakuwa tunafanya shughuli hizi za ufugaji tukawa tunawanufaisha wenzetu wa nchi za jirani. Sasa tuende kwenda kuongeza thamani kwenye haya mazao ambayo yatatokana na ufugaji. Kwa hiyo tukipata kiwanda cha kusindika nyama mahali pale, kuna soko kubwa sana la nyama kwenye nchi ya Kongo, kuna soko kubwa sana la nyama kwenye nchi za Zambia na nchi zote ambazo ziko kwenye zile nchi za SADC. Lakini sambamba na hilo, liko andiko ambalo nimeziandikia baadhi ya wizara hapa kuona kwamba kama tuko mpakani na soko lile liko pale mpakani, kuna hatihati ya kwamba chochote tutakachokuwa tunazalisha pale kinaweza kikawa kinaenda nchi ya Zambia kinyume na utaratibu. Kwa hiyo nimeandikia andiko Wizara ya Fedha, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Uwekezaji, Wizara ya Mifugo yenyewe na Wizara ya Ulinzi na Usalama, kwamba ninaiomba serikali yangu sikivu, wakae wajadiliane, waone kuna umuhimu wa sisi kutupatia geti pale ili tuweze kulinda mapato yote ambayo hayatapaswa kutoka pale, kwa sababu soko litakapoanza kufanya vizuri na mwingiliano wa watu utakuwa wengi, maana yake kuna njia zaidi ya 10 ambazo linalizunguka lile soko ambazo zinatoka pale sokoni kuingia nchi ya Zambia, na wakati mwingine huwa tunazitumia hizo njia kupita, ambapo wakati mwingine inakuwa ni kipindi cha masika, barabara hazipitiki. Kwa hiyo sitatamani kuona tunaenda kuzinufaisha nchi za wenzetu. Lakini niingie kwa kuwasemea watu wa Momba kwenye swala la mifugo. Kwenye sensa ambayo ilikuwa imefanyika mwaka 2012 tulionekana tulikuwa tuna ng'ombe 128,218, mbuzi 78,522, kondoo 10,071, lakini kuku 155,233 na kwa ajili ya muda pamoja na mifugo mingine. Lakini kwa miaka ya karibuni ambayo imeongezeka sasa, tumeonekana kuwa na ongezeko la mifugo wao karibia mara 5. Ni kwa sababu tumepokea wenzetu wengi wa jamii ya ufugaji Wasukuma na Wamasai ambao wamekuwepo maeneo yale. Sasa kutokana na ongezeko hilo, kumeonekana uhitajiko mkubwa sana wa kuhitaji malambo pamoja na majosho. Nikianza na lambo ambalo lilikuwa limeanza kujengwa kwenye kata ya Mkomba, ambapo shirika hili la Debit Liliweza kutupa kwenye miaka 2017 na 16 liliweza kutupatia kiwango cha pesa milioni 150, ambapo lambo hili lilikuwa linapaswa kukamilika kwa thamani ya milioni 800. Ombi langu kwa serikali, kama mnaweza kufika kupitia na kuliona lambo hili ili tuweze kuwasaidia wafugaji hao wasiendelee kunung'unika. Lakini sambamba na hayo, yako baadhi ya malambo ambayo yalikuwa yanatumika lakini hayana ubora na yanahitaji kurekebishwa kwa sababu ongezeko la wafugaji limekuwa kubwa mara tano kama ambavyo nimesema. Ninaomba ukarabati wa malambo yafuatayo: lambo ambalo liko kata ya Ivuna, Mkomba, Mpapa, Chitete, Msangano. Lakini pia ombi langu kwamba kama tunaweza tukapata majasho kwenye tarafa ya Ndalambo ambayo pia kwenye bonde la mto wa Kasinde pamoja na Tesa kuna ongezeko kubwa sana la watu hawa ambao ni wafugaji. Lakini pamoja na hayo, kwenye swala la ufugaji tulikuwa tunaomba kuboreshewa vifaa vya uimarishaji ili kwa ajili ya kuboresha koo za mifugo ambao ziko pale. Hii imeonekana ni changamoto, lakini na vifaa vya hawa maafisa mifugo. Kwenye eneo la uvuvi, naomba niende tu moja kwa moja niziongelee changamoto ambazo zinawapata wavuvi ambao wako ndani ya jimbo la Momba. Wavuvi ambao wako ndani ya jimbo la Momba wanaomba jambo moja, kama sio matatu au manne. Tunaomba tupate injini za boti, kwa sababu mpaka sasa tunaendelea kuvua kwa kutumia uvuvi wa kienyeji, kwa kutumia tu maboti na kwa kutumia mitumbwi. Kwa tukipata injini hizi tutaweza kutengeneza maboti ambayo angalau yanaweza yakawa ni ya kisasa. Lakini pia tunaomba kupata mikopo kwa wavuvi. Lakini pia tunaomba kupata soko zuri ambalo liweze kutusaidia kuweza kukusanya mapato ndani ya halmashauri, lakini pia kukusanya mapato kwenye serikali kuu. Kwa sababu pamoja na tunavua kienyeji, tunaweza kuvua kuanzia tani 7,000 mpaka tani 100,000. Na pamoja na kuvua huku tunaitosheleza soko la Mbeya mjini, Tunduma, Vwawa na Mlowo. Kwa hiyo tutakapokuwa tumepata hivi vifaa tunaweza kuzalisha tani kubwa na kwa wingi, lakini pia tutaongeza mapato ndani ya halmashauri yetu pamoja na mapato kwa taifa letu. Baada ya kusema haya, niseme naunga mkono.